Nikupe kinachoendelea juu ya taasisi ya Efatha. Kinachosemekana kuna watu wamekatwa masikio, wamepigwa marisasi na taasisi ya kidini au wafanyakazi wa taasisi ya kidini. Sasa lione jambo ambayo ni kinyume kabisa na uhubiri ambao unaweza kuwa unasoma Biblia yoyote. Moja, hatokei kiongozi yoyote wa taasisi hiyo, hasa kiongozi mkuu, kuweza kufafanua au kuomba radhi juu ya jambo hilo. Hatokei. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, Yesu aliwahi, alipokuwa anazungumziwa vibaya, alikuwa akijibu, akisahihisha kwamba hivi mimi mnanionea, hivi mimi sio mimi sitoi kwa Beelzebuli, mimi sina wazimu. Yesu alikuwa anafafanua atakapozungumziwa vibaya, na alianza kwa maneno haya, alafu nikupe mfano wa kwenye Biblia. Alianza kwa maneno haya, nikupe mfano wa yeye alivyokuwa najibu atakapozungumziwa vibaya. Anasema, niwaambialo ninyi katika Mathayo 10 mstari wa 27, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Yaani kiasi kwamba wahubiri wanatakiwa kila kitu kitakachozungumzwa juu yao au juu ya Mungu wao, watakaposema vibaya kwa namna yoyote, watokee, wafafanue, wakanushe, waelezee, waseme hili sio sawa. Yesu katika maeneo mengi hapa, maeneo mengi sana, mengi, lakini nisome machache tu hapa. Katika Yohana 8 mstari wa 48, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatukusema vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namuheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Hilo ni moja kati ya mengi ambayo pengine wanasema sisi mbona tulisema huyu kwa Beelzebuli anatoa pepo, mbona sisi tulisema huyu tulisema huyu. Mfano Yohana 7 mstari wa 19. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendayo torati? Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano akajibu, ama una pepo, ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akamwambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnastaajabia. Musa anaendelea kufafanua. Mstari wa 23, basi ikiwa mtu hupaswa tohara siku ya Sabato ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalifanya mtu kwa kuwa mzima katika siku ya Sabato? Mstari wa 25, basi baadhi ya Wayahudi wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayetafuta ili wamuue? Lakini utaona kila mahali Yesu anajaribu kufafanua, wanasema hakuna anayetaka kuwa, hakuna anayetaka kuwa, hakuna anayetaka kuwa. Na yeye anazidi kusisitiza, fuatilia pote hapa kinachoendelea. Kwani mnatafuta kuniua? Nimekosa nini? Jambo hili mbona sikufanya hivi, nilifanya hivi. Ila fuatilia kwenye hiki kinachoendelea kwenye taasisi ya Efatha. Lema, fuatilia. Mtu wa aina hii, kama yale yanayosemwa na bunge, taasisi yake imehusika na yeye, kuna watu kakata masikio, kuna marisasi yako vichwani, ni watu wa taasisi yake wamefanya hayo. Anaweza akainuka akapinga utekaji, mauaji. Sema tu brother, jua mimi niko jikoni na taarifa na picha za baadhi ya watu hawa waitwao watu wa dini walivyowahi kuhusika kwenye dili fulani za mauaji ya kikatili sana. Tunakuwa tuna taarifa fulani ambazo unaona tu taarifa hizi, ukweli wowote wa mambo kama haya, ukweli wowote Jamaa hawa usione wana survive jamani, makatili. Ndio maana uliona kwa mfano Mwingira kuna wakati aliwahi kuinuka akasema Ikulu pana shetani. Tuliona tu ni kama waziri kamwita nini, kama kuna mahali ameongea. Aliporudi kule kimya, hajatoa ufafanuzi wowote. Shetani ameondoka, shetani bado yuko, kaishamfukuza, kaishamuua, anakuja tu kimya. Kimsingi Injili na neno la Mungu sio hilo. Hiyo tunaitwa imemalizwa kiutu uzima. Najua kuna baadhi ya vitu vikifanyika, kuna baadhi ya watu najua tu inawezekana anaweza akawa ametishwa tu kwamba my dear, tu vitu kichomoa flash yako wewe ya baadhi ya ulioshiriki. Haya sio ushetani haya, tuchomoe flash yako tuiweke wazi. Basi jamani, yaishe, kila mtu aendelee kula sawa sawa na urefu wa kamba yake. Kuna mambo mengi sana wanaendelea. Nataka tu nikujulisha hayo. Mfano wa pili, bila shaka wengi mnakifahamu kisa changu. Wakati nalalamika sana kuhusiana na kuuawa kwa mtoto wangu, na nikawa napiga kelele kuambia wahubiri kwa nini hawahusiki kufafanua juu ya haya ninayoyaongea, kwa sababu wakati mwingine unatakiwa uongee analoongea mtu kwa kusema kama anavyosema mtu fulani, kama hili jambo ni kweli, hili hapana, ulipinge, ulikemee, kwa sababu ukweli wa Biblia sio mpaka uwe na ushahidi wa kimahakama. Ukweli wa Biblia ni lile ambalo una uhakika umelisikia, hata kama huyo mtu ataitoa hiyo clip hewani, lakini una uhakika umesikia au kuona. Na ndio maana kuwa mhubiri kibiblia ni kifo. Ukihubiri kabisa kama Biblia ni kifo, hauwezi ukawa unasubiri mpaka uwe na ushahidi. Ni ushahidi gani sasa ambao kwa mujibu wa sheria hakimu anaweza akaukubali kama amekusudia kukunyonga na kukupoteza? Ushahidi gani? Ushahidi gani? Leta hata nyumba, lete picha, lete video, lete audio. Hakuna ushahidi ambao hakimu anaweza akaupokea. Mwisho wa siku, manake mhubiri, hubiri yale tu ambayo tawala zitayataka. Usipinge ubaya, usipinge uovu. Ukipinga unaambiwa thibitisha. Huyu ameiba wapi? Huyu ameua wapi? Huyu ametekwa wapi? Huyu kauawa wapi? Huyu, yani ndo hicho. Ukweli wa Biblia ni lile ambalo macho yaliona. Akina Petro anaambiwa hivi, nyinyi tuliwakataza kuhubiri kwa jina hili, kutangaza kwamba Yesu alikuwa mwema, kutangaza kwamba Yesu tulimuua. Akasema hatuwezi kuacha kulisema tulilosikia na tuliloliona. Hatuwezi kuacha. Hukumuni ninyi wenyewe, fanyeni mnalotaka kulifanya. Huo ndio uhubiri kwenye Biblia, unataka hivyo. Hawa akina Sonda Muno, hawa ambao wanapigania matumbo yao na familia zao, hawa wakasimame na ukweli huo ambao kifo kiko nje nje, kifo kiko nje nje. Hawa wema na wote wenye moyo kama wako, endeleeni kupambana.